Kumekuwa na ambayo actually ndio ilikuwa wake up call yangu. Kumekuwa na matukio kadhaa ambayo sio ya kufurahisha. Mimi niwatetee kwamba mchezo wenyewe wa ngumi in nature uko violent. Ni mchezo kwamba sisi tunakuja kuangalia mnapopigana na lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo kuiondoa kabisa hatari ya kwamba kuna mtu anaweza akadhurika, kuna mtu anaweza akafariki kwa sababu ya mchezo huo, hakuna uwezekano huo, hata katika sehemu ambazo wanachukua tahadhari sana. Lakini nafikiri concern yangu ni kwamba tahadhari tunazozichukua kiwango chake kiko chini kidogo, na kama ambavyo mnaona juzi hapa mmoja wa mabondia aliyefariki, Mungu amrehemu, ilipokuja habari hata haikuwa kufa kwake, kwa sababu kuna wengine walikuwa wamefariki kabla yake. Habari ilikuja kwamba alikuwa analipwa shilingi 60,000 kwa kupigana pambano lile. Kwa hiyo mnawajua watu wetu, likawa kwamba amekufa kwa sababu ya kupigania 60,000, ambayo I don't think that was the case. Kesi ilikuwa ni kwamba yeye alikuwa anaipigania ndoto yake ya kuwa bondia wa kulipwa, afikie hayo mabilioni anayotakiwa kulipwa. Hakuna kiwango chochote cha fedha ambazo unaweza ukamwambia mtu bwana, nenda kapigane, lakini tutakupa kiasi fulani, lakini ujue kama baada ya pambano hili unakufa, na atakubali. Maisha ya mtu hayana thamani ya hela yoyote. Lakini 60,000 ni ndogo sana. Na concern yangu ni kwamba kuna irregularities na uchini wa viwango mwingi sana kwenye uandaaji wetu wa mapambano, kiasi ambacho haya mambo mengi yakisikika, hii 60,000 imesikika, tunasikia kuna watu hata kulipwa kabisa hawalipwi. Yaani kuna mambo mengi nyuma ya pazia ambayo yakija kufahamika sio tu yanaushushia thamani sana mchezo wa ngumi, lakini yanatutia aibu wote ambao tuna dhamana ya kusimamia masuala ya michezo ikiwemo mchezo wa ngumi. Kwa mimi nimewaita kwanza tuone namna ambavyo tunaweza tukachukua tahadhari zaidi, tukumbushane mambo haya. Sheria zipo, lakini tuhakikishe tunazisimamia. Lakini pili, kuona namna ambavyo tunaweza tukaboresha mazingira ya mabondia wetu, ikiwamo maeneo wanayopigania, vifaa vyao, hali zao za kiafya na uangalizi, lakini hali kadhalika na malipo wanayopata kutokana na mapambano wanayokwenda kupambana. Siamini kama nilivyosema kwamba kuna kiwango chochote ambacho kinatosha kumfanya mtu aende akatoe maisha yake ulingoni, lakini naamini kwenye mazingira mazuri ambayo sasa tukija, kwa sababu mazingira yalikuwa mazuri, tunaweza kujitetea ya kwamba bana, kilichotokea ni ajali tu kama ajali nyingine, watu wanakufa kila siku na kadhalika. Lakini sisi kwenye kuboresha mazingira ya wapiganaji wetu tumelifanya hilo sana na kwa uwezo wetu wote. Nisingependa tuendelee kuwa na mapambano watu wanalipwa 50,000, 60,000, ili halitatokea tena, na ni bora tupunguze kiwango cha mapambano yanayopiganwa. Tuendelee kutafuta wafadhili kwa ajili ya mapambano yetu, na sisi tutasaidia kwenye hilo, lakini mabondia wakipigana angalau tuwe na utetezi just in case chochote kinatokea. Wakati mwingine kunakuwa na malalamiko mengi, na yakitokea matukio kama haya watu wanapata pa kushikia kwamba kila siku mlikuwa mnaambiwa hili na hili na hamkuwahi kusikia. Kwa hiyo hayo kimsingi ndio nimewaitia hapa tuongee. Nyinyi mnaweza mkanipa maoni na mimi nikayachukua, lakini nikishawasikiliza na mimi nitawatengenezea maazimio ya nini nataka nione kinatokea. Sawa sawa jamani, tukubaliane kwamba tunachofanya sio kwa ajili ya kufanya mazingira yenu ya kufanya kazi yawe magumu ama kumuondoa mtu yoyote kwenye kupromote ngumi, isipokuwa ni kuboresha mazingira ya mchezo wetu pendwa. Mimi ngumi ni mchezo wangu wa tatu katika michezo ninayoipenda sana. Baada ya football na basketball ni boxing. Lakini nafikiri boxing na basketball karibu ziko sawa. Kuna kipindi mpaka nilikuwa nafanya mazoezi pale kwa Kaseba kidogo anipandishe kwenye ringi. Ulitaka unipe mechi, huyu bwana anakumbuka huyu.
Nikasema sina muda wa kujiandaa kwa hii, ningeenda kugongwa na mimi. Yakatokea, ulikuwa unalipwa hela ngapi? 40,000, isingekuwa sawa. Kwa hivyo, kama ambavyo nimewambia, this is personal to me. Pamoja na kwamba nina mandate kutoka kwa Mheshimiwa Rais ya kusimamia masuala ya michezo, mchezo wa ngumi ukiwemo, lakini ni miongoni mwa michezo ninayoipenda sana. Kwa hiyo tuchangie kwa namna ambayo tunataka kujenga ili kuuboresha mchezo wetu. Wewe kama promoter ni mtu mmoja na wala hutakaa kwenye nafasi ya upromota milele. Lakini kama kupromote kwako kunaleta athari na unaupenda kweli mchezo wa ngumi, ni bora wewe ukae kando ubaki kuwa mshabiki. Sawa sawa jamani. Haya, hii flow nawaachia nyinyi. Chacha utatuongoza.